Ninaowapenda, msifuatishe namna ya dunia hii. Na nikakufundisha hapa namna ya dunia ya Mungu ya kuishi, au kwenye system, mfumo wa kimungu wa namna ya kuishi. Nikasema mfumo wa kimungu wa namna ya kuishi hapa duniani ni mfumo uliobeba au uliokaa kwenye eneo linaitwa neno la Mungu. Ukitaka kuishi kwenye mfumo wa kimungu, make sure kwenye maisha yako unasoma neno la Mungu, unatembea kwenye neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja hapa duniani, lengo mojawapo ni kuhakikisha watu katika ulimwengu huu, wale wote waliopotea. Biblia inasema amekuja hapa kutafuta kilichopotea. Kimepotea wapi? Kimepotea kwenye mifumo ya kishetani. Watu wanaishi kwenye nje ya neno la Mungu. Yesu alikuja kuwarudisha wale watu, kuwarudisha kwenye pendo la Mungu, kwenye neno la Mungu, kwenye maelekezo ya Mungu hapa duniani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Maanake vipo vilivyopotea hapa duniani ni vitu gani? Ni mimi na wewe tulioingia kwenye mifumo ambayo haitutakiwi kuingia. Haleluya. Sasa nazungumza hii mifumo imekaa mahali tofauti tofauti. Anaweza akawa ni mtu peke yake ndio amekaa kwenye mifumo ambayo siyo ya kimungu. Nimekutana na